Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo nimedhani ni lazima niiseme ni hii ya mahabusu kuwa wengi. Kwa nchi nzima kwa takwimu ya leo tuna mahabusu karibu 17 na ushe. 17,000. 17,000 na ushe. Na wafungwa tulionao hawazidi 14,000. Kwa hiyo unaona mahabusu ni 17,000, ni wengi, lakini wafungwa ni wachache. Kitu ambacho katika masuala ya utawala wa magereza inaleta shida kubwa, kwa sababu hawa mahabusu wanapokuja ina maana hatuna bajeti yao, hatuna mipango nayo. Kwa hiyo namba hii ilipaswa kuwa ndogo kuliko wafungwa ili iweze kuwa managed. Na hao huwezi kuwaweka hapa ukawaacha wasile. Lazima haki za binadamu zitendeke dhidi yao. Sasa tunajaza magereza yetu kwa kuzalisha makosa mengine ambayo sio hata ya kustahili. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wenzetu ambao wanakamata wahalifu kwa maana ya jeshi la polisi, waangalie hata aina ya makosa ya watu wanaowaleta kuja kuwaleta kwenye mahabusu au kwenye magereza yetu. Kwa sababu yako makosa mengine ukiwauliza walioko humu ndani, alikamatwa tu, alikuwa anatembea, ametoka kijijini kwao huko, anapita mjini, akatupiwa tu kwenye gari, akaambiwa toa kama una shilingi ngapi, kama huna twende. Haya, unakuta mtu mwingine amegombana tu na mke wake. Sasa ule ugomvi wa kifamilia kule kwa mwana, wanakuja kupelekana polisi, wanawekana ndani, amepelekwa mahakamani, akasomewa eti hamna cha zamana, hamna cha nini. Makosa mengine ambayo yanadhaminika, makosa mengine ambayo hayastahili hata mtu aweze kukamatwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wenzetu wa jeshi la polisi, na niseme kutumia nafasi hii, wasizalishe mahabusu bila sababu za msingi. Wasifikiri ule ni kama mchezo, wanaleta mzigo mkubwa sana kwa serikali na kushindwa kuwahudumia hawa watu, na magereza haya kujaa. Hatuwezi kuwa na mahabusu 17,000 wakati wafungwa wa nchi nzima ni 14,000, hawazidi 14,000. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo kusema kweli sijaipenda, na nitaendelea kwenda kuongea na wenzetu wa polisi kwamba wao wanafanya scrutiny ya namna gani ya kushughulika na haya mambo. Wenzetu kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea zina mifumo mbalimbali ya kushughulika na makosa. Unaweza ukapewa adhabu tu ya kufagia, ukapata adhabu ya kufanya vitu fulani vya kawaida kabisa, hapo papo kwa papo ukaachiwa, ukaondoka, umeadhibiwa. Lakini sisi hata kama mtu kagombana na mkeo, masuala ya kifamilia kabisa, unashangaa inakuwa ni criminal case kubwa kabisa, na wala hawajapigana wala nini, amenitishia. Na watu wengine za kusingiziana, za kusingizia tu, nimetishiwa, nimefanya nini. Watu wanakaa kwenye magereza, magereza yanajaa bila sababu. Lakini lingine la pili ambalo nimesikia wakilisema, lakini pia nipongeze msimamo wa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza la kujitegemea. Ili kujitegemea kwa maana ya magereza, kwa maana ya wafungwa na mahabusu kufanya kazi, wameleta mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni fulani fulani ili tuweze kuzibadilisha na waweze kuwatumia wafungwa kwa ajili ya kufanya kazi za uzalishaji na ikiwepo ni kilimo na mashughuli zingine. Sasa hili msimamo wa Kamishna Jenerali kwa kweli ni mzuri, na ameshaanza kulisimamia na ameshawaagiza kwa taarifa aliyonipa wakuu wa mikoa yote wa majeshi ya magereza kuhakikisha wanaanza kujitegemea kuanzia tarehe ngapi umesema? Tarehe 1 waanze kujitegemea. Halafu pale watakaposhindwa ataona namna ya kuweza kudili nao. Kwa hiyo mimi na afi kabisa na naunga mkono tuanze kuona namna gani magereza tunaweza tukajitegemea kwa rasilimali tulizonazo. Tuna maeneo mazuri sana ya mashamba, tuna ardhi kubwa sana, ingawa changamoto moja kubwa ambayo nimemwagiza Kamishna Jenerali wa magereza ni swala la kuhakikisha kwamba yale maeneo yote yale tunayatangaza rasmi kwa government notice ili yatambulie kwamba ni maeneo ya magereza. Anayetakiwa kutangaza au kudesignate maeneo hayo ni waziri ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ambaye ni mimi. Lakini bahati mbaya sana haya magereza maeneo yao yaliyo mengi hayajawa designated. Kwa hiyo hayana hati. Kwa hiyo yanavamiwa sana. Na nitoe rai kwa wananchi waache kuvamia maeneo ya majeshi ya magereza nchini. Maeneo haya tuna nia ya kutumia kwa ajili ya uzalishaji, ikiwemo ufugaji na kilimo na shughuli nyingine. Kwa hiyo tunayahitaji sana.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.